Siku ya leo, bila kupoteza muda, niende moja kwa moja katika somo la siku ya leo. Somo la siku ya leo linasema miaka ya kukumbukwa wapi? Naongea na watu au na binadamu? Narudia tena, miaka ya kukumbukwa wapi? Afrika. Kuna miaka ambayo Afrika haiwezi kuisahau. Hii miaka inabaki kukumbukwa. Yawezekana katika akili yako usijue kwamba hivi ni miaka gani ambayo Afrika lazima ikumbuke. Hata mimi wakati naandaa hili somo ndipo niliposhangaa kwamba kumbe kuna miaka ambayo palitokea mambo makubwa Afrika, na miaka hii haiwezi kusahaulika Afrika. Kama ukifuatilia vizuri utagundua hii miaka hii, kila nchi ambayo inaguswa na miaka hii wana kumbukumbu yao maalum. Miaka yenyewe ni ipi? 1960 mpaka 62. Maeneo mawili hayo. Twende vizuri. Kuanzia mwaka wa 1960 mpaka 1962 kuna mambo yametokea barani Afrika ambayo hatuwezi kuyasahau. Yataendelea kukumbukwa siku zote. Na utajiuliza ni kitu gani muhimu cha kukumbuka sana Afrika katika hii miaka. Tukiangalia hiki tutapata picha vizuri. Hebu kidogo kidogo tu tuangalie kama unaona vizuri hapo. Tunaongelea habari ya nchi za Afrika ambazo zilipata uhuru. Leo nakugusia nchi chache. Unaona nchi ya kwanza kabisa kupata uhuru hapo ukiangalia ni nchi gani? Liberia mwaka gani? 1847. Hebu fikiria 1847 eti Liberia ndo wanapata uhuru. Yaani wewe hukuwepo wala hujafikiriwa. Sasa kuna changamoto hapa kidogo nielezee kuhusu Liberia. Najua utaniuliza inakuwaje wao karne ya 18 Waafrika hawa wapate uhuru? Kwanza kabisa hakukuwa na nchi rasmi inaitwa Liberia. Hiyo haipo. Ilitokea baadaye. Ilitokeaje? Mnakumbuka kihistoria karne ya 18 palitokea vuguvugu la kumaliza kitu kinaitwa biashara ya utumwa. Amerika ilikuwa ni mojawapo kati ya mataifa ambayo yalipiga kelele kukomesha biashara ya utumwa. Kwa hiyo ikatokea kwamba kuna watumwa wengi ambao wako huru hawana pa kupelekwa. Na wakasema hawa watu wengine hawataweza kuishi na wazungu na nini, sasa tufanyeje? Wakatengeneza eneo ambalo wale watumwa wote wanapelekwa, ndio asili ya taifa la Liberia. Kwa hiyo ukifika Liberia hutakuta makabila, maana kila mmoja ni wakuja. Habari ya kwako, kila mmoja. Kwa hiyo kuna kusema kwamba mimi Mzaramo, mimi Mkwere, mimi Mpare, mimi Mchaga, hiyo haipo. Kila mmoja ni wakuja. Lakini kwa sababu ya muda twende haraka kidogo. Nchi ya pili Afrika kupata uhuru ni nchi gani? Ukiangalia pale chini, South Africa, 31 Mei 1910. Na ilitawaliwa na nani? Mwingereza. Najua utaniuliza useme, mbona tunasikia habari ya kina Mandela, wewe unaongea habari ya 1910, unamaanisha nini? Hii ya Mandela ilikuwa ni ya weusi. Kabla ya hapo makaburu walidai uhuru kutokea kwa Waingereza na wakapata. Nikimbie kidogo maana muda hauruhusu. Tuangalie nchi nyingine pale unaiangalia, Morocco. Morocco ilipata mwaka 1950 na ngapi? Tuko pamoja? 50 na ngapi? 56. Ilikuwa inatawaliwa na nani? Na Wafaransa. Angalia vizuri pale. Ukishuka unakuta nchi ya Tunisia. Tunisia ni March 1956. Nayo ilikuwa chini ya nani? Ya Wafaransa. Shuka kidogo utakuta Ghana. Ghana ni Machi 6 pia 1950 na ngapi? 57. Hiyo nayo pia ilikuwa chini ya Mwingereza. Najua mpaka hapo unauliza unasema, mbona sijaona hiyo miaka ya 60 mpaka 62 ambayo unasema ni ya kukumbukwa sana. Twende kidogo tuanze tuone. Kamerun, umeiona Kamerun ilikuwa ni Januari 1, 1900 na ngapi? Na 60. Tunaanza. Senegal Aprili 4, 1960. Togo 27 Aprili 1900 na Mali Septemba 22 1900 na ngapi?
Umeona 60 imeanza sasa. Yaani kama vile Waafrika mwaka 60 ndipo walianza kuamka usingizini. Kila nchi ikaanza kudai uhuru mwaka wa 60. Twende mbele kidogo, unakuta nchi gani tena? Madagascar ilikuwa mwaka gani? 1960. Shuka tena Kongo Kinshasa, tarehe 30 Juni mwaka gani? Nenda kidogo Somalia, umeiona hapo? Umeiona Somalia mwaka gani na yenyewe? Julai 1. Unaona 60 inaanza sasa. Shuka kidogo tena unakuta nchi gani? Benin mwaka gani? Aprili au Agosti? Aha, tuko pamoja. Shuka tena nchi gani nyingine? Niger mwaka gani? Unaona 60 60 60 60 ndio ambayo inaendelea 60. Angalia tena Burkina Faso tarehe ngapi hiyo? Tarehe 5 Agosti 1900 na ngapi? Na 60. Cote d'Ivoire angalia Agosti 7 1900 na ngapi? Chad Agosti 11 1900 na ngapi? Tunakuja tena Jamhuri ya Afrika ya Kati Agosti 13 1900 na ngapi? Yaani huo mwaka kama vile waliamka usingizini. Kila sehemu ni uhuru, uhuru, uhuru. Twende kidogo Gabon Agosti 17 mwaka gani? 60. Nigeria Oktoba 10, Oktoba 1 samani, 1900 na ngapi? Haya, Mauritania Novemba 28 1900 na ngapi? Unaona inavyoendelea kidogo. Tunakuja nchi gani? Angalia vizuri hapo, Sierra Leone. Anye hamuioni? Pole, haya tuiache, twende ile ambayo unaiona. Unaona nchi gani ya kijani? Burundi eh? Kuna ambayo imefichwa hapo, hauiwezi kuiona hii. Mpaka uangalie vizuri, nimeficha makusudi. Imefichwa hapo. Nchi gani unaiona imefichwa hapo? Tanzania, Disemba 9 1900 na ngapi? 61. Burundi inakuja Julai 1 1960 na ngapi? 62. Rwanda Julai 1 1960 na ngapi? Kote huko sasa unakuta 62 62 62. Yaani kama vile Waafrika walikuwa wanaambizana kwamba ikishagonga mwaka 60 wakoloni watakiona. Kila sehemu ilikuwa ni uhuru, uhuru, uhuru. Nina tovuti moja ambayo bado naipa changamoto, nimeiona leo. Inadai kwamba sisi wa Tanzania tulipata uhuru mwaka 1963. Aliyetengeneza nimeshamtumia email nikamuuliza kwamba unajenga kigezo gani kutuambia kwamba sisi ni mwaka 63. Nikajaribu kuchunguza kihistoria, hata hatuna kitabu kinasema hivyo. Huyu mtu kwa nini ametufanya wa 63 mimi sijui, na mwandishi ni nani? Nimemtumia email nisubiri majibu yake, maana kuna changamoto katika uandishi wa historia. Ukija kwenye masuala ya kihistoria unatakiwa uwe makini sana. Nataka nikupe mfano mmoja. Wajerumani walitutawala hapa, na mnamkumbuka mtu ambaye alipiga vita Majimaji alikuwa anaitwa nani? Kinjekitile? Hey, mpaka watoto wanamkumbuka vizuri kabisa. Sasa sikia, Mjerumani akiandika habari ya Majimaji, kichwa atakiita Majimaji Rebellion, uasi wa Majimaji. Akiandika Mtanzania ataandika Majimaji War, vita ya Majimaji. Kwa nini? Kwa Mjerumani ni uasi, ila kwa Mtanganyika ni kujikomboa. Sasa huyu bwana aliyesema kwamba tumepata uhuru mwaka 63, bado namtafuta nijue ni nani na ana vigezo gani, anapata interest gani. Hebu sikia, kuna nchi moja inaitwa Ethiopia ambayo tunasema kwamba haikutawaliwa. Tunasema haikutawaliwa. Lakini utashangaa Ethiopia tunaitaja kwamba mwaka 1941 ndipo walipata uhuru. Niliruka kule mwanzoni kule. Sasa utaniuliza ni kwa nini haikutawaliwa tena idai uhuru tena? Nimekuandikia vizuri hapo. Italia ilivamia Ethiopia mwaka wa 1935 mpaka 36. Mfalme anaitwa Haile Selassie akaenda uhamishoni Uingereza mwaka 1941, akarudi kwenye kiti. Tuna nchi ya Afrika ambayo haikuwahi kutawaliwa, Italia. Lakini ilipofika Waitalia Ethiopia samahani, Waitalia walivyoona kwamba hii nchi ikoje, wakaamua kuivamia. Baadaye uhuru ukarudi tena, huyu mfalme Haile Selassie akarudi madarakani. Kuna siri gani Afrika? Kuna maswali ya maisha muhimu ya kujiuliza. Ni kwa nini nikaongelea habari ya viongozi wa Afrika? Kwa nini nikaongelea habari ya miaka ya kukumbukwa Afrika? Ni kwa sababu zifuatazo. Lazima tujiulize maswali haya. Tumetoka wapi? Tupo hapa kwa nini? Tunaenda wapi? Haleluya. Haya maswali matatu tukiyajibu tutajua maana ya somo la leo. Tumetokea wapi? Ndio swali la kwanza muhimu sana tulijue. Kuna watu wameenda mpaka mwezini wakichunguza waone kana kwamba kuna mahali fulani watamkuta labda Adamu na Hawa, wataona kuna uhai mahali fulani. Watu wanaendelea kuhangaika kutafuta, hivi sisi tumetokea wapi? Wameenda huko wakapiga picha kama unavyoziona, wakatuletea wakasema kule tumeona ardhi yake ilivyo, tumeona na mawe yake jinsi yalivyo. Wanatafuta, wanaangalia kwamba hivi kukoje huko mwezini. Hayo ndiyo maswali ambayo yanakumba watu wengi. Wametengeneza vyombo mpaka leo ambao vinaenda huko juu angani, vinachunguza, vinaleta picha. Hata juzi juzi tu wiki iliyopita kuna picha nilikuwa naitafuta, kwa bahati mbaya sijaipata, kutoka kwenye shirika la NASA la Marekani. Wamepiga picha wakiwa kule, wanasema rangi ya dunia imeanza kubadilika. Mpaka wameshangaa wasema hivi ni kitu gani hiki? Picha ile ilirushwa na CNN. Bado ninahangaika, huenda nitaipata nitawaletea. Rangi imeanza kubadilika. Kwa nini? Kuna tabu fulani hapa duniani ambayo inaendelea, wanaitafiti. Mwanzo 1:1, Biblia inasema nini? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Hivi kumbe Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Tukishaelewa hiyo, tutajua kwamba sisi hatujatokana na manyani. Ndivyo wanavyotuambia hao watu wanaoamini hayo mambo, hao wanaoamini. Eti, yani mimi najiuliza hivi, hata hii akili tu ya kutumia ya kula ugali na sukuma wiki unaelewa kabisa, haitaki PhD. Eti chembe chembe moja ikapata joto kidogo kwenye maji, ikakua kuwa kidogo, ikawa kama kiluiluwi, ikatoka nje. Mdudu yule akaendelea kukua, akaendelea kubadilika baada ya miaka mamilioni, sijui akawa kama nani, akawa kama nani, baadaye akawa sijui kama kanyani kaporini, akarukaruka huko, baadaye akabadilika akawa sokwe, akaendelea endelea, alivyoendelea endelea, siku moja mkia ukakatika, ulivyokatika akaanza kutembea na miguu miwili, baada ya hapo akatembea hivyo akawa mtu. Changamoto ambayo nawapa mimi ni moja tu. Tangu tulipoanza kuishi hapa Tanzania, tumewahi kusikia sokwe mmoja ametoka porini anasema, jamani, nitafutieni nguo na mimi. Mimi nilikuwa huko, mkia umeshakatika, nipo kwenye kundi lenu. Hajapatikana. Shetani kwa nini anakazania sana kwamba eti binadamu aliibuka ibuka? Kuna kitu anahitaji akipoteze. Mnakumbuka Mungu aliumba mbingu na nchi, Mwanzo 1:1 imeweka vizuri kabisa. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Mungu aliumba mbingu na nchi, na hii mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba akastarehe. Shetani ugomvi wake anahitaji Mungu asionekane kama muumbaji. Ndio maana Mungu alivyojua kwamba watu wanasahau sahau, akawaambia kumbuka. Haleluya. Sijui kama wewe labda hukutumwa wakati huo, hukutumwa wakati ukiwa mdogo, huenda hukutumwa. Ila huo wakati ambao tumetumwa na sisi pia, unatumwa vitu vinne vitano: chumvi, sukari, nyanya. Na unaambia ukirudi upitie kwa bibi yako pale unichukulie mgagani. Sasa vyote kwenye kichwa, inabidi utumie ujanja. Unachukua kakamba unakafunga mkononi. Ukikafunga pale mkononi kale kakamba, wakati ule unatembea, ukishanunua vyote, kuna saa unajiuliza, hivi hii kamba ya nini? Niliambiwa nipitie kwa bibi kuchukua mgagani. Imetumika kama kumbukumbu kwa muda mrefu. Kuna watu wanafanya ibada siku zote, na cha ajabu ni hiki: Binadamu alivyoumbwa, ameumbwa na ibada ndani yake, anatafuta kuabudu. Akikosa kitu sahihi cha kuabudu, ataabudu hata mti. Yaani akikosa tu, akiona limti likubwa anasema hili mti jinsi lilivyo hili, bila shaka ni Mungu huyu. Akiona mlima mkubwa anasema bila shaka ni Mungu. Kilimanjaro, kilima cha Njaro, kilima cha Mungu. Yaani Mchaga alitazama ile theluji akaona hivi, huyu si ni Mungu aliyevaa kofia huyu kweli? Anaona kama Mungu huyu. Watu wanaabudu vitu vya ajabu sana. Watu wanaabudu mpaka sayari. Leo hii hapa wewe unaulizwa tu na wanajimu, wanakuambia tuambie tarehe ya kuzaliwa. Unasema tarehe yangu ni Juni 4. Nakwambia aha, Juni 4. Basi Juni 4 nyota yako wewe mapacha. Ehe. Kama ni mapacha, sayari ambayo inakutawala wewe inaitwa Mars. Na nikwambie ndugu yangu, ukiamini hayo mambo yatakuendesha. Yaani nafuu ambayo tunamwamini Yesu, hatuna pressure na hivyo vitu. Maana ukishayaamini, kila asubuhi umpigie simu mganga akwambie leo uvae pete ya rangi fulani, uvae nguo ya rangi fulani, hiyo ndio inapelekana. Na ukikosea mikosi inakuandama, maana si umeamini. Watu wakaabudu sayari. Kutoka 20 fungu la 8, Mungu anasema nini? Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Mungu anasema ikumbuke uitakase. Kwa nini anasema hii ikumbukwe? Na ni kwenye Biblia kabisa. Ni kwa sababu binadamu ana tabia ya kusahau. Kuna huyo bwana unayemuona hapo kwa mbali mbali kidogo, kwa wale ambao mnaona, huyo mzee ndiye aliyeharibu dunia, anaitwa Darwin. Huyu ndiye aliyekaa chini akawaambia watu sisi tumetokana na manyani. Na mpaka leo kwenye shule zetu wanafunzi wanaosoma historia wanafundishwa kwamba asili yetu ni nini? Ni nyani. Mpaka walimu ambao wanamjua Mungu nao wanafundisha hivyo. Ninawapa pole, ni syllabus, poleni, mtafanya nini? Sayansi halisi, kufunua ushahidi wa uwezo wa Mungu kuumba. Hiyo ndiyo sayansi halisi. Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la 3. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya 4 na siku ya 5 na siku ya 3 na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya 7, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivi kumbe Mungu ameitenga hii siku ya 7 kama siku ya kukumbuka kwamba yeye ni muumbaji. Haleluya. Katika maeneo ya nchi zilizoendelea kuna baadhi ya maeneo ukifika unakuta pamewekwa kibao, pamehifadhiwa. Yaani hapo usiingie ingie, pamehifadhiwa. Yaani siku zote 6 zile Mungu anakuambia fanya mambo yako yote, lakini siku ya 7 pamehifadhiwa. Haleluya. Yaani ya kwanza fanya, ya pili fanya, ya tatu fanya, ya 4, 5, 6 fanya. Kazi zako zote hizo zifanye, ya 7 pamehifadhiwa. Haleluya. Unajua kuna watu wananiuliza maswali, ninyi kazi yenu kila wakati ni kupigia kelele siku. Nawaambia hivi, tatizo letu sio siku. Hatupigii kelele siku. Tunachopigia kelele ni ibada kwa Mungu aliye hai, kwamba huyo Mungu yeye ndiye ameweka. Yaani hii ni vita ya falme mbili, falme ya nuru na falme ya giza. Ni falme mbili zinapambana, wala sio mgogoro wa siku. Mungu anasema kama unakubali mimi ndiye mfalme wako, ikifika 7 pamehifadhiwa. Haleluya. Kwa hiyo sio ugomvi wa siku, wala usije ukasema hao wana kila siku bwana lazima waseme habari ya siku. Hatuna habari ya siku sisi. Sisi tuna habari ya utii kwa Mungu peke yake. Haleluya. Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 11 anasema nini? Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako mangapi? Yote. Lakini siku ya 7 ni Sabato ya Wayahudi.
Lakini siku ya saba ni sabato ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama kwa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya ngapi? Turudie tena kwenye neno maana, maana, kwa sababu wengi wanauliza kwa nini ninyi mnashika sabato? Jibu liko hapo hapo. Nataka nirudie hili fungu vizuri, tuanze mwanzo ili tuweze kupata hiyo picha. Yaani tunapogusia habari ya sabato, ndugu yangu, sio habari ya siku, tunaongelea habari ya kumtii Mungu. Na Mungu amesema kwa nini tupumzike sabato? Ninaanza tena, ikumbuke siku ya sabato itakase. Ni Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11. Ninarudia, ikumbuke siku ya sabato itakase, siku sita fanya nini? Utende mambo yako mangapi? Yote. Anasema lakini siku ya saba ni sabato ya nani? Ya Bwana, sio ya Myahudi, sio ya nani, ni ya Bwana. Tusonge mbele. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana tuko sawa hapo? Anakuambia kwa nini ushike sabato? Anasema maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sabato akaitakasa. Narudi tena, maana. Yaani mtu akiuliza kwa nini unashika sabato, mwambie maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nini? Na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Kwa nini mimi nashika sabato? Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nini? Akastarehe siku ya ngapi? Kwa hiyo kumbe ishu ya kushika sabato sio siku, ni kumtambua Mungu kama muumbaji. Haleluya. Yaani jibu ni rahisi tu, wala usihangaike sana. Nyinyi ni watu, kwa nini unashika sabato? Achana sabato. Mwambie kwa maana. Kwa lugha nyingine, ambaye hataki sabato anasema Mungu sio muumbaji. Basi tukubaliane kwamba tunatokana na manyani. Ila wote wanaosema Mungu ameumba wanapumzika sabato. Haleluya. Huo ndio ukweli. Ufunuo 14:7 anasema nini? Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kwa nini arudie maneno kama hayo? Kumbuka maneno kama haya yapo kwenye kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11. Yanakuja kurudiwa Ufunuo 14 fungu la 7. Kwa nini arudie seme msujudieni yeye, mcheni Mungu na kumtukuza? Kwa nini? Kwa nini akuambie sujudu? Ni kwa sababu umekataa kusujudu. Alijua nabii kabisa, alionyeshwa kwamba siku za mwisho kuna watu ambao watakataa hii habari. Anasema waambie wamche Mungu na kumtukuza. Wito wa kumcha muumbaji ndio ambao ninautoa siku hii ya leo. Kutoka 28, ikumbuke siku ya sabato uitakase. Marko 2:27, sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Haleluya. Maana kuna watu wanasema, hiyo bwana sabato ya Wayahudi hiyo. Mungu anakataa. Anasema sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Narudia, ni Marko 2:27. Ilifanyika kwa ajili yako wewe. Sikia vizuri. Sabato ni zawadi ya upendo wa Mungu kwa watu wote duniani. Ni zawadi. Jumba la kifalme katika wakati wote. Chunguza tu. Majumba yote ya kifalme yanakuwa na kumbukumbu za wafalme waliopitia hapo. Fika Uingereza utakuta kuna kumbukumbu ya wafalme wote. Nenda Uganda, katika ule utawala wa Kabaka utakuta kumbukumbu zipo. Kwa nini wanajaribu kuweka hivyo? Ni ili kuweka historia. Kumbuka siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Tuko sawa?
Kila kitu, niende tu kwa haraka. Siku zote hizo Mungu alitenga anga. Mungu akasema nchi na izae matunda baharini. Mungu tena akasema nchi na maji na yajawe kwa wingi, kila aina ya samaki wakaanza kujitokeza. Mungu akaendelea tena kuumba. Mungu akasema nchi na izae viumbe hai, pakatokea viumbe hai. Kila siku Mungu aliyokuwa anaumba. Mwanzo 1:26 mpaka 27 anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Twende vizuri, narudia. Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Tumeacha maneno kidogo pale. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, alifanya nini? Aliwaumba. Hivi kumbe sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hivi kumbe Mungu alitutengeneza. Shetani anasema mlitokana na manyani. Mwanzo 2:1 hadi 3. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake namna gani? Narudia, kazi yake namna gani? Yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mwanzo 2:1 hadi 3. Nataka nielezee kitu kidogo hapo, unisikilize. Kuna watu wanasema Sabato ni kwa ajili ya Wayahudi. Tuko sawa eh? Tuangalie Wayahudi wametokea wapi. Mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa Ibrahim? Ibrahimu alimzaa nani? Akamzaa Isaka eh? Isaka naye akamzaa nani? Isaka akamzaa nani? Mwingine anasema Esau na Yakobo. Mwingine anasema Yakobo na Esau. Vyote ni sawa. Lakini Isaka akamzaa nani? Twende kwa Yakobo basi, ambaye ndiye tunamtambua zaidi. Esau watu wake walipotea potea, inaaminika ndio wako Yugoslavia ya zamani hapo. Ukifika Kosovo, wale wazungu wa design hiyo inaaminika ndio watu wa Esau hao. Utakuja hapo Sarajevo utawakuta wako hapo, inaaminika hivyo. Hatuwaongelei sana. Yakobo naye akamzaa nani? Makabila 10 na ngapi? 12. Najua utamsema Ruben ndiye wa kwanza. Ruben ni wa kwanza kuzaliwa, lakini kwa cheo ni wa pili. Wa kwanza ni Yuda. Tuko sawa? Na ni kwa sababu ya kazi aliyofanya Yuda. Ruben alikosea akapoteza. Babake akasema sasa huyu ndiye nampa cheo, akawa Yuda. Twende vizuri, makabila 12 tunamtaja Yuda. Yuda unakwenda vizuri, ukienda kwa Yuda akazaliwa wengi akiwemo Yesu. Ukisikia Wayahudi ni Wayuda. Kwa hiyo kusema kwamba Sabato ilikuwa ya Wayahudi unakosea, kwa sababu Sabato ipo kwenye Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la 3, Yuda hajazaliwa. Tuko sawa eh? Yaani hata Yakobo naye hajafanya nini? Yaani Ibrahim naye hajazaliwa. Unasema mchungaji, mbona watu wanasema hivyo? Nikwambie, mtu mbishi ni mbishi tu hata ufanyeje. Kuna wabishi watatu nilishawaambia habari zao, niwakumbushe leo. Namba 1, mlevi. Mlevi ni mbishi. Bwana umelewa, anakwambia hapana. Gari naweza kuendesha tu. Bwana umelewa huwezi. Mimi niache naweza. Mbishi, achana naye. Namba 2, anayesinzia. Nafuu mtu anayelala. Anayelala yeye akishapiga usingizi wake, bwana ulikuwa umesema ni kweli kabisa. Lakini mtu anayesinzia siku zote ukimuuliza, bwana unajua ulikuwa unasinzia, anakuambia tuko pamoja. Namba 3 ni mpumbavu. Mpumbavu hajui na hajui kwamba wewe usiwe na shida na yeye, hutamuelewesha. Sasa una habari, kuna watu hata kama umuonyeshe ukamwambia hili ni jani, atakwambia huu ni mchicha. Yaani hata kama ukazani kiasi, unajua hili ni jani, akwambia huu ni mchicha. Muache, ondoka. Hata hivi tumesoma Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la 3. Anasema Mungu alistarehe siku ya saba. Tumeangalia Luka anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Lakini kuna mtu bado atakwambia Sabato ni ya nani? Wayahudi. Yaani hata kama ufanyeje atabaki hapo hapo tu. Sasa usibishane naye, maana kuna mtu alishaamua kwenye ubongo wake hataingiza kitu kigeni. Twende vizuri, Mwanzo 2:1 hadi 3.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Siku ya saba ina vitu kadhaa, nikutajie vichache. Namba 1, Mungu alipumzika. Haleluya. Namba 2, Mungu aliibariki. Namba 3, aliitakasa. Haleluya. Kuna mtu anasahau tarehe yake ya harusi, tutamshangaa. Labda Isaac Newton, yule mwanasayansi mkubwa sana duniani, yeye ndio alikuwa anasahau mpaka jina lake kwa vitu vingi kichwani. Kuna vitu ambavyo huwezi kusahau. Sasa sikia, Sabato ni kumbukumbu ya uumbaji. Haleluya. Mtu mmoja akasema, wewe mchungaji, kwani siku inaleta tofauti gani? Mhubiri mmoja maarufu sana nchini Marekani, bado nampenda, anaitwa T.D. Jakes. Anasema na marafiki wengi wa Kisabato. Anasema lakini mimi sihangaiki na sabato yao. Mimi namwabudu Mungu siku zote, namwabudu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, sijui Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, zote mimi namwabudu Mungu. Kana kwamba sisi siku nyingine hatuabudu, eti ni ya Sabato. Unajua kuna lugha za kisiasa eh? Unaweza ukasema jamani, hamjambo wote. Watu wakasema hatujambo. Jamani, mimi nawapenda sana. Asema asante sana. Mwanasiasa mwingine anapanda anasema, umesikia alivyosema anawapenda sana? Mbona hajawapa hela? Yaani kuna lugha za kisiasa, unatafuta kamtego ili umwangushe mwenzako. Sasa hii ni lugha ya kisiasa. Nataka nirekebishe. T.D. Jakes akisema kwamba yeye anamwabudu Mungu siku zote, anataka kusema kwamba sisi tunamwabudu Mungu siku ya saba peke yake. Si kweli. Waulize Waadventista wa Sabato wote duniani, wana ibada nyumbani kwao ya asubuhi na jioni. Haleluya. Uongo kweli? Kila siku. Na tuna kitabu kabisa cha muongozo wa ibada. Kweli si kweli? Siku ya saba ni siku ya kumbukumbu ya uumbaji. Mmoja anasema kwani siku inaleta tofauti gani? Na mimi ngoja nikwambie, ukitaka nchi ya Tanzania wakushughulikie vilivyo, tengeneza tu magazeti yako hapa nchini, andika na vitabu vyako hapa nchini, anza kututangazia kwamba nchi hii ilipata uhuru Juni 4, 1915. Serikali itakushughulikia effectively. Maana tunajua kabisa hii nchi ilipata uhuru tarehe ngapi? 9 mwezi wa ngapi? Mwaka gani? Yaani ikatokea ukatunga tarehe yako ya uhuru na ukaitangaza ukasema sitambui ule uhuru wa mwaka 61 tarehe 9, siutambui. Inabidi tukukalishe tukuulize, wewe ni Mtanzania wa wapi? Maana unasema kwani tarehe bwana inaleta tofauti gani? Si bora tusherekee tu uhuru, hata tukisherekea tarehe 14, 15, si ni uhuru? Wewe unajipenda. Juzi miaka 51 hapa tulisubiri mpaka tarehe 9. Uongo kweli? Sasa eti Mungu ndio unambishia. Eti siku inaleta tofauti gani? Kiukweli kabisa kibinadamu haina tofauti. Maana hakuna siku Jumatatu ukiamka utakuta anga limeandikwa Jumatatu, haipo. Ukiamka asubuhi siku moja ukaona hapo angani pameandikwa Jumanne, na kuambia uje tukuombee haraka, kuna roho nyingine iko ndani yako. Hizi siku kila ukiamka utakuta ziko sawa, ila tumepewa namba ya kuhesabu, tukaambiwa zote hizo fanyeni kazi, ikifika ya saba Mungu anasema ni ya kwangu. Mithali 14:12 Biblia inasemaje? Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa nani? Pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Yaani kuna watu ambao katika macho yako ya kawaida unaweza ukaona kwamba ni sawa, siku yoyote ni sawa, ni sawa machoni pako wewe, lakini mbele za Mungu anasema itakuletea mauti. Napenda sana kitabu hiki cha mwalimu mkuu anaitwa E.W. Thomas, Heralds of Gospel Liberty. Ninamnukuu: Mwanadamu asingeweza kutunza sabato ya asili na kumsahau Mungu. Sema amina. Hujaelewa hii sentence maana imetokea Kiingereza, ndio maana tabu yake ipo hapo. Na iweka vizuri. Kwa lugha nyingine anasema kama mwanadamu akitunza sabato hatamsahau Mungu. Ila ikatokea mwanadamu akaacha sabato, na Mungu pia anafanya nini? Atamsahau. Kwa nini? Sabato ikifika utajiuliza, kwa nini leo sabato? Kwa maana kwa siku sita Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Katika Agano la Kale lote sabato ilikuwa ishara kati ya Mungu na watu wake. Siku zote ilikuwa ni ishara. Mpaka uwe Mmasai ndipo unaweza ukaelewa vizuri, au Msukuma ndio unaweza ukaelewa vizuri sentence. Kama hujaenda kwa Sukuma, kwa Masai hutaelewa. Nenda katika hizi jamii mbili za wafugaji, unaweza ukakuta Msukuma ana ng'ombe zinaweza kufika hata elfu ngapi? Hata 10,000. Lakini utakuta yule mzee wa Kisukuma ng'ombe zake anazijua. Nenda kwa Wamasai hivyo hivyo. Unajiuliza wanajuaje? Kila ng'ombe ina alama. Wanajua hii ni ya boma fulani, hii ni ya boma fulani. Kuna alama zao wanaweka. Sikia nikwambie, siku zote sabato imekuwa ni alama ya kuonyesha tofauti kati ya watu wa Mungu na watu wengine. Israeli alipokuwa kule jangwani, Mungu alimshushia chakula, akala chakula kwa njia ya ajabu sana. Lakini Mungu akasema ikifika siku ya sita okota zaidi, maana siku ya saba hakitashuka tena. Kama kawaida wabishi hawakosekani. Wapo watu waliogoma kukusanya zaidi, ikala kwao. Kwa muda wako utasoma kisa utapata vizuri. Wana vituko hawa watu mpaka nilicheka. Eti ilivyokula kwao ile siku ya saba akaona sasa hapa hamna kitu. Wakakaa. Walivyokaa tena, eti siku nyingine tena wakaamua kukusanya tena nyingi zaidi, kikaoza. Hawakufuata taratibu ambao Mungu aliutoa. Kutoka 16 fungu la 26. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato. Siku hiyo hakitafanya nini? Hakitapatikana. Mungu anasema mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Anawaambia wale wabishi ambao hawakosekani. Niliwaambieni jana hapa, maneno mengine yote Mungu alikuwa anaongea, manabii wanaandika. Ilipokuja kwenye amri, Mungu akaandika yeye mwenyewe. Haleluya. Siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Wayahudi siku zote ambao wamesema kwamba ndio wenyewe sabato, hii ni ya wote, walikuwa wanawafundisha watoto wao namna ya kuishika hiyo sabato. Ezekieli 20:12, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Mtu mmoja anasema sisi ni Wakristo, hatuna haja ya sabato. Anasema ukishika sabato umetambua Mungu ndiye anayetakasa. Na Mungu anatakasa kupitia nani? Kupitia damu ya Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, ukiikataa sabato umemkataa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, ukikataa sabato umekataa kafara ya Yesu. Ukikataa sabato umesema damu ya Yesu haina kazi kwako. Ikumbuke siku ya sabato itakase. Mathayo 5:17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Unajiuliza kama ni hivyo, je, Yesu naye alishika sabato? Luka 4:16 anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Nikupe habari njema. Yesu alishika sabato. Haleluya. Na siku hiyo ya Luka 4:16, siku hiyo alienda Nazareti. Siku hiyo yeye ndiye aliyekuwa mhubiri wa siku hiyo. Huyu Yesu huyu. Yesu aliitunza sabato ya Biblia.
Na yeye mwenyewe anasema Yohana 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Hata wanafunzi wake pia kuna wakati walimuuliza maswali mengi ya ujio wake na nini. Yesu akapiga picha mpaka mwaka wa 70 AD, yani baada ya kupaa kwenda mbinguni, akaona sabato itakuwepo bado, haitaisha. Akawaambia maneno yafuatayo. Twende vizuri upate maneno kwenye kitabu kile cha Mathayo 24 fungu la 20. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku gani. Alijua kwamba hata mwaka wa 70 AD baadaye sabato itaendelea kutunzwa. Na kweli mwaka wa 70 AD ulipofika, Yerusalemu ikaharibiwa, Yerusalemu ikashambuliwa, bado wanafunzi wale ambao walitii walikimbia, na walikimbia kwa raha starehe, wala hawakupata shida, maana walitii ile amri ya siku ya sabato. Matendo 13:14. Unasema je, mitume nao walishika sabato? Asema hawa mitume baadaye baada ya Yesu hawakushika sabato. Matendo 13:14. Wao wakaingia katika sinagogi siku ya sabato, wakafanya nini? Wakaketi. Mitume hao. Matendo 13:42 na 44. Mataifa wakawasihi waambiwe maneno haya sabato ya ngapi? Ya pili. Mataifa. Angalia Matendo 13:42 na 44. Hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la nani? Kumbe neno la Mungu lilikuwa linasomwa siku ya sabato na mitume akina Paulo ambao wanasingiziwa kwamba waliondoa na wengineo. Twende vizuri. Historia inaonyesha kabisa mabaki ya kale, makanisa ya zamani, Ulaya, Korinto, maeneo yote hayo walikuwa wanapumzika sabato. Wale watu wa kale wameenda wamefukua makanisa yale, wakaona kumbukumbu zinaonyesha watu walikuwa wanashika sabato. Ni rahisi namna hii. Hata kama ujaribu kukwepa kiasi gani, kuna vitu viwili ukivichanganya utajua vimechanganywa. Shaba na chuma. Huwezi kuyeyusha kwa pamoja ukavichanganya, lazima uvitenganishe. Ukweli ni huu, hata kama ufanye nini, sabato itabaki pale pale. Yaani ni jambo ambalo hulipigii kura. Matendo 16:13. Hata siku ya sabato tukatoka nje. Huyo ni Paulo huyo. Hata siku ya sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kufanya nini? Pa kusali. Matendo 18:4. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na nani? Na Wayunani. Sasa mtu anasema mitume hao bwana hawakushika sabato. Hiyo ni habari yako. Sikia, kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia cha Ufunuo kinatuita tuwe watiifu. Ufunuo 14:12 ndio nitamalizia hapa. Anasema nini? Hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Nisikilize vizuri ndugu yangu. Hapo ndipo penye subira. Hiyo ni Ufunuo, ni kitabu cha mwisho. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Anasema siku za mwisho watakuwepo watakatifu ambao wataendelea kushika amri za Mungu na watakuwa na imani ya Yesu. Kama unahitaji kuwa mmoja wao kati ya hao watakatifu ambao wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu, usibague amri, shika zote kama zilivyo kwa neema ya Mungu. Siku ya leo natoa wito kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako. Napenda kutoa wito kwa ajili yako sasa. Siku ya leo natoa wito kwa ajili yako. Ni wakati wa kumkubali Yesu na kufuata kile ambacho amekuelekeza. Kile ambacho Yesu amekuelekeza ni saa ya kufuata sasa. Sabato si swala la siku, ni swala la utii kwa Mungu. Si swala la siku, ni swala la utii kwa Mungu. Na kama ni swala la utii kwa Mungu, kila ambaye amezaliwa duniani hana budi kutii. Siku ya Jumamosi tunao ubatizo mkubwa kwa wale watu ambao tayari walishakubali kufuata maelekezo haya. Siku ya Jumamosi, na wewe ni mmoja wapo, ninakuuliza, Unakawilia nini? Ni kitu gani ambacho bado kinakuvuta ili uache kutii hiki ambacho Mungu anasema? Fanya maamuzi siku hii ya leo. Fanya maamuzi siku hii ya leo. Achana na mawazo ambayo yanakufanya urudi nyuma. Fanya maamuzi siku hii ya leo ukisema niko tayari kufuata Yesu, niko tayari kumtii Yesu. Kama uko tayari, nenda katika vituo vyetu. Dar es Salaam tumesema ni kule Mbezi Beach, tumeweka vizuri. Ukiwa hapa Sinza, njoo Sinza Darajani na Sinza karibu na hoteli ya Namnani, fika pale. Maeneo kule Mwanza, kule Arusha, kule Kigoma, maeneo yote yale, tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato, waambie niko tayari kubatizwa. Na pia waweza kutujulisha kwa namba hii 0654 600 128, 0654 600 128. Tuma ujumbe wako, uliza swali, tuko tayari kukuelekeza. Ubatizo ni siku ile ya Jumamosi. Kwa wale wote walioko hapa wanaosema sisi tuko tayari kwa ajili ya Yesu, naomba wasimame tunapokwenda kuomba sasa. Unasema niko tayari kwa ajili ya Yesu, naomba usimame mahali ulipo tunapokwenda kuomba sasa. Tunaomba. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya mkutano huu, asante kwa ajili ya msikilizaji. Yapo mambo ambayo ni magumu katika maisha yetu. Wakati mwingine tulidhani ya kwamba hii sabato ni habari ya siku, kumbe ni habari ya utii kwako. Ninaomba kila ambaye ameamua siku hii ya leo ya kwamba yuko tayari kutii kama Biblia ilivyosema, ukampe nguvu ya ushindi. Na wale wote ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, Baba naomba ukawaguse na kuwabadilisha. Siku ya sabato wanapokwenda kuingia majini wakibatizwa, Baba ninaomba kwa nguvu yako ya pekee ukawajaze Roho Mtakatifu, wakawe ni washindi kuanzia leo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amina. Tunawakaribisha.